Naam, vyama vya siasa vimepewa muda hadi siku ya Jumatatu kutatua migogoro ya uteuzi na kuikabidhi tume ya IEBC orodha ya wagombezi. Hivi kwamba hoja hii ni hoja nzito sana ikizingatiwa kwamba wenyeji wa maeneo haya hawajashiriki uteuzi. Hivi kwamba wanauliza, je, uchaguzi ama uteuzi ambao tulikuwa tunaambiwa tu kwamba tutashiriki hii leo ilikuwa ni kutuchezea shere ama ilikuwa ni nini? Na je, ni viongozi wapi ambao watatuwakilisha katika uchaguzi wa mwezi Machi? Waeledi wa siasa wanasema wenyeji wa maeneo haya wana mawili ya kufanya: aidha wakubali majina ya viongozi ambao watatangazwa na chama cha ODM au waingie mahakamani kutoa malalamishi yao na kufungua kesi kuhusiana na swala hili. Lakini je, hali ilikuwa vipi katika eneo la Muhoroni, Purity?
Zubeida, swala linaloibuka sasa ni hili. Wanaweledi wanasema kwamba ni wenyeji wakubali majina yatakayotolewa na chama cha ODM, lakini wananchi kutoka maeneo ya Homa Bay ambao hadi sasa hawajashiriki uchaguzi wanauliza, tutakubali vipi majina ya viongozi ambao sisi wenyewe hatukuwachagua? Nimepiga kambi kwa muda wa siku mbili au tangu siku ya uchaguzi katika eneo hilo la Homa Bay, na wenyeji katika kaunti hizo kama vile Homa Bay, Migori na Kisumu bado wanaendelea kushiriki katika zoezi hilo. Lakini la kushangaza ni kuwa, mtazamaji, taarifa za ndani za makao makuu ya ODM zimetuarifu kuwa viongozi kunao wale waliokabidhiwa vyeti vya uteuzi. Swala hilo lilipelekea wanasiasa kadhaa kuhama chama cha ODM na kutafuta nyumba tofauti ya kisiasa. Huu ulikuwa mwendo wa saa 7 eneo la Homa Bay. Umati ulioko nyuma yangu umekuwa ukisubiri kupiga kura. Ni baadhi ya maeneo ambayo chama cha ODM kilikuwa kimesema kwamba zoezi hilo litarejelewa tena, lakini kile ambacho wenyeji hawa hawafahamu ni kwamba zoezi hilo halitofanyika. Kwa muda wa saa 6 wamekuwa wakisubiri eneo hili.
Sisi twasubiri kuambiwa na returning officer yule aliletwa mpya, kuambiwa ni nini kinaendelea, kama tunaendelea kwa uchaguzi ama wanatangaza matokeo ambao hawakujua venye walitally, hatukujua venye walitally. Kwa ajili returning officer yule alikuwa hapa alitoroka bila kutally elections, so we don't know what they are going to announce. Hatujui watatangaza nini, na tunataka kujua ili tujulishwe ni nini kitaendelea, kama tunarudi debeni ama wanatupatia results, na hizo results wametoa wapi.
Walisubiri saa baada ya nyingine, wakati mwingine wakaonekana kutamauka na ghadhabu kuzidi. Na hapa ndipo ghadhabu zao zilianza kuelekezwa kwa chama cha ODM. Uchaguzi haukufanyika katika kaunti ya Kisumu, Migori na Homa Bay kama ilivyokuwa imetangazwa na chama hicho.
ODM is not the only party. And ODM, if they have their candidates, they should be specific and tell us that this is a members club only, so that the rest of us can find their way out. They should not take advantage of the support that we give the party to be of their own.
Na kwa matamshi hayo wameanza kuweka historia. Hatua ya Hilary Alila aliyekuwa akigombea kiti cha useneta cha Homa Bay ya kuhamia kwa chama cha Wiper na Abdikadir Omar aliyekuwa akigombea kiti cha ubunge cha Kisumu ya Kati kuhamia chama cha Ford Kenya. Ingawaje vyama hivyo vipo ndani ya muungano wa CORD, utasema ni kuzaliwa tena upya kwa siasa za mkoa wa Nyanza.
If the leader whom we chose is not elected to be the member of parliament, we will direct him on what to do. It is not the only party which we should vie, which we should have a candidate.
Lakini tena taarifa kuwa wagombeaji wengine wamepata vyeti vya kuwania nyadhifa mbalimbali kupitia chama cha Farmers kunafichua taswira nyingine ya siasa.
We have over 20 county reps, and there are so many MPs who have come so that we can give them direct nominations. And like, for instance, I have a certificate here that I'll not give out the name of the person, but there are some people that one leg is still in ODM, one leg is still looking for other certificates somewhere else, and we have given them. So what they are telling us is wait Until I see what is happening in ODM.
Lakini swali tulokuwa tukiuliza wenyeji hawa ni hili: Raila Odinga anagombea kiti cha urais kwa tiketi ya chama cha ODM. Je, watakwenda kinyume naye na kupigia kiongozi mwingine wa kisiasa?
We are going to boycott the parliamentary elections, not presidential or any other, but parliamentary elections will boycott since we don't have our candidate allowed to vie for that position.
Na iwapo kweli watafanya uamuzi huu, bado itakuwa ni pigo kwa Raila Odinga, kwani tayari atakuwa amepoteza nguvu kutoka kwa maeneo ya mashinani. Mtazamaji, ndivyo hali ilivyo katika eneo la Homa Bay. Kumbuka taarifa za hivi punde ambazo kwa hivi sasa ni kwamba afisa msimamizi wa uchaguzi wa kaunti ya Homa Bay ametekwa nyara, John Imle. Kwa hivi sasa inadaiwa alitekwa nyara katika eneo la Rongai, ambapo eneo la Rongo, mtazamaji, ambapo alikuwa ameelekea kutangaza matangazo ya uchaguzi kutoka kaunti ya Homa Bay. Kwa hivi sasa mwenzangu Zubeida Koome, labda unaweza tuarifu unatupeleka eneo lipi huku tukisubiri taarifa zaidi kuhusiana na kaunti hiyo ya Homa Bay. Kwa hivi sasa watupeleka wapi?
Naam, naambiwa kwamba mwanahabari mwenza Frank Otieno ambaye amekita kambi katika kaunti ya Eldoret ametuandalia taarifa ambapo shughuli ya uteuzi imekamilika katika eneo hilo, na la kushangaza ni kwamba mibabe wa siasa katika kaunti hiyo wameweza kutemwa kinyang'anyironi. Frank Otieno, Chamge Tugul, najua hilo unajua jibu lake. Tupe taarifa kamili.
Jackson Mandago, 70,685. I therefore declare Jackson Mandago as the governor position for Uasin Gishu County under URP nomination.
Hatimaye afisa mkuu aliyesimamia michujo ya muungano wa Jubilee katika kaunti ya Uasin Gishu, Hilary Kemboi, akamtangaza mshindi wa tiketi ya gavana wa kaunti hii. Vifijo, nderemo na hoihoi zikatanda angani Jackson Mandago alipotangazwa mshindi.
For all the candidates aspirants for governor seat, you've demonstrated to this nation that indeed Uasin Gishu County is a county to watch as county governments come in place.
Bwana Wandago, hebu tuambie bwana, kampeni zilikuwa namna gani?
Campaigns zilikuwa sawa, tumefanya campaign vizuri, hatujakuwa na shida yoyote. Ni ile tu kaunti yetu yenyewe ni kubwa, hatukuweza kufikia sehemu zote, na kwa wakati huu pia nataka kusema asante kwa wale walinipigia kura, ingawa si kufika sehemu sawa. Nasema tu kwa wale wote walihusika kupiga kura Uasin Gishu, nasema asanteni.
Na mpinzani wako ambaye ni Daktari Bitok alikuwa anaonekana kwamba ako na uwezo wa kutoa ushindi. Wewe sasa unahisi namna gani baada ya kumwangusha dume kama huyo?
Nimefurahi na hii tu ilikuwa ukombezi, hauna mambo mengine kuliko ugombezi wa viti vya vyama.
Ndio.
So kwa hivyo tuko tayari, na hata daktari mwenyewe ni mtu tulisoma na yeye, ni mtu namjua mpaka nyumbani. Na ajabu moja, wale aspirants wote wa URP kwa wakati mmoja ama mwingine tumekuwa pamoja.
Bwana Mandago ako na kibarua kigumu basi cha kufanya sasa kampeni zake ili awaangushe wengine, lakini kumbuka kwamba wanasema kwamba hapa ni ngome ya URP, kwa hivyo anahisi kwamba labda yeye tayari ameshafika. Naam. Kwa hivyo Bwana Wandago, wanaposema kwamba wewe ni tayari wewe ni governor, unaonaje? Kwa hivyo hauna kibarua chochote cha kampeni?
Iko kibarua, lakini tungeomba wale wako kwa vyama vingine wajiunge na URP, tumalize hii maneno mapema, kaunti tuanze kufanya kazi. Hakuna haja ya kungoja mpaka mwezi wa 3 tarehe 4 ati tunafanya uchaguzi, na unajua wingi wa wapiga kura hapa Uasin Gishu ni watu wa URP.
Jackson Mandago alishinda kwa kishindo alipozua kura 70,685 dhidi ya mpinzani wake Daktari Julius Bitok aliyepata kura 36,126. Upande wa seneta Isaac Meli aliibuka mshindi kwa kura 62,366, mpinzani wake Jesse Mais akipata kura 27,786. Atakayegombea wakilishi wa kina mama kwa tiketi ya URP sasa atakuwa Usila Ng'enye aliyezoa kura 63,000.
The women representative.
Ni michujo iliyowaangusha wandani wa kiongozi wa URP William Ruto ambaye ni mgombea mwenza wa urais katika muungano wa Jubilee, baadhi yao akiwa ni Peris Simam aliyekuwa mbunge wa Eldoret Kusini ambaye amebanduliwa kwenye mchujo huo, na hadi tukienda hewani matokeo yalikuwa yakisubiriwa, japo ilibainika kwamba kati ya mbunge wa zamani David Koros na mgombeaji mpya James Bett, mmoja wao atachukua nafasi ya Peris Simam kulingana na kura zilizokwisha hesabiwa. Aliyekuwa meneja wa hazina ya ustawi wa maendeleo ya eneo bunge la Eldoret Kaskazini Isaac Maiyo hakufanikiwa kwenye kinyang'anyiro hicho alipokosa tiketi ya eneo bunge la Turbo, eneo ambalo liligawanywa kutoka kwa eneo bunge la Eldoret Kaskazini. Aliyekuwa meya wa Eldoret William Rono pia alikosa nafasi ya kuwania ubunge eneo bunge la Turbo. David Koech aliyekuwa sako kwa bako na William Ruto kwenye kampeni za kuipinga katiba mpya pia hakupata tiketi ya kukitetea kiti chake cha ubunge, akilaumu chama cha URP kwa kile alichokitaja kuwa ubadhirifu kwenye michujo hiyo.
The purported elections held in Mosop constituency was a big sham, and it is a shame to a political party that we believed is progressive and is democratic. I want to state very categorically that there were no elections held in Mosop. What happened was that people were marking ballot papers in the forest, and as they announced the results, I want to make it categorical that out of the 106 polling stations, over 25 polling stations, nothing took place. And yet there are results that came from those stations. I've never seen a political party that uses carton boxes for voting and then transport the same carton boxes to the tallying center for verification of the results without any security escorting them.
Mji wa Eldoret ulikuwa na uchangamfu kwa washindi waliozunguka barabara kadhaa wakiwashukuru wapiga kura, wengi wao wakiwa taswira ya kuonyesha nyuso mpya zilizobadilisha ukiritimba katika uongozi kwenye eneo hili. Kutoka Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, Rift Valley ya Kaskazini, mimi ni Frank Otieno wa KTN Leo.